Waliokamatwa Magomeni Mapipa asubuhi ya leo ni mtoto wa Freeman Mbowe, lakini katika listi ya majina uliyoyataja hapo jina lake kama halijasikika hivi. Je, naye mmemshikilia?
Tafsiri ya swali lako iko kwenye swali lako. Kama sikumtaja na mimi nimetaja ndio waliokamatwa, nadhani maana yake unalipata jibu.
Kwamba mmemkamata?
Kama sikumtaja na nimetaja waliokamatwa, nadhani jibu lake unalitambua.
Ikiwa hajakamatwa, je, amechukuliwa na nani?
Sasa labda ule unalazimisha sasa masuala ya kutekwa, kwa sababu umekuja hapa ukiwa tayari na taarifa yako.
Hapana.
Kamanda wa polisi kanda maalum ya Dar es Salaam, Jumanne Muliro, amesema wanawashikilia watu 14 wakiwemo mwenyekiti wa Chadema Taifa Freeman Mbowe,
Samani.
Tulia basi sasa, tulia basi. Kwani shida iko wapi? Shida iko wapi?
Ngoja basi. Waandishi wa habari, samahani nini? Samahani waandishi wa habari. Samahani. Kwani kuna
Univuta pale, wewe niambie nielekeze kwa kwenda. Univuta usinivuta.
Makamu mwenyekiti Bara Tundu Lissu na mwenyekiti wa chama hicho kanda ya Kaskazini Godbless Lema. Muliro amesema watu hao wamekaidi amri halali ya jeshi la polisi ya kuacha kushiriki maandamano yaliyopangwa kufanyika jijini Dar es Salaam na mahojiano dhidi yao yanaendelea. Hata hivyo, Muliro amekana jeshi hilo kumshikilia Nicole Freeman, mtoto wa Mbowe, ambaye alikamatwa na kupakiwa kwenye gari aina ya Land Cruiser yenye namba SM 15 836 maeneo ya Magomeni.
Ni hawa. Sasa kama unataka nikutaje na wewe kama sehemu ya waliokamatwa, sasa hiyo ni tafsiri yako. Utataka kuniuliza mke wake X au mke wake Y, naye alikuwa na mume wake na yeye amekamatwa au hakukamatwa, lakini kwa kifupi sana, hawa niliowataja ndio wamekamatwa, wanashikiliwa, wanahojiwa kuhusiana na yale matamko ya jeshi la polisi kwamba maandamano haya yamepigwa marufuku, ni kinyume na sheria, na sababu tukazitoa kwamba sio ya amani kama wanavyotamka kulingana na matamko mbalimbali ambayo hata ninyi waandishi wa habari mlikuwa mkiyasikia.
Afande, miongoni mwa watu waliokamatwa Magomeni Mapipa asubuhi ya leo ni mtoto wa Freeman Mbowe, lakini katika listi ya majina uliyoyataja hapo jina lake kama halijasikika hivi. Je, naye mmemshikilia?
Tafsiri ya swali lako iko kwenye swali lako. Kama sikumtaja na mimi nimetaja ndio waliokamatwa, nadhani maana yake unalipata jibu.
Kwamba mmemkamata?
Kama sikumtaja na nimetaja waliokamatwa, nadhani jibu lake unalitambua.
Ikiwa hajakamatwa, je, amechukuliwa na nani?
Sasa labda ule unalazimisha sasa masuala ya kutekwa, kwa sababu umekuja hapa ukiwa tayari na taarifa yako.
Hapana, kwa sababu amechukuliwa na
Mwelekeo wa swali lako, tafsiri yake ni jambo ambalo tayari umekwisha liandaa kuliandika, tofauti na taarifa yangu. Mimi nimekueleza watu waliokamatwa ni hawa. Sasa kama unataka nikutaje na wewe kama sehemu ya waliokamatwa, sasa hiyo ni tafsiri yako. Utataka kuniuliza mke wake X au mke wake Y, naye alikuwa na mume wake na yeye amekamatwa au hakukamatwa, lakini kwa kifupi sana, hawa niliowataja ndio wamekamatwa, wanashikiliwa, wanahojiwa kuhusiana na yale matamko ya jeshi la polisi kwamba maandamano haya yamepigwa marufuku, ni kinyume na sheria, na sababu tukazitoa kwamba sio ya amani kama wanavyotamka kulingana na matamko mbalimbali ambayo hata ninyi waandishi wa habari mlikuwa mkiyasikia.